Kufika Nairobi pale ambapo mwili unatayarishwa, ndio akaja Sonko. Alipokuja pale akaona preparations zinaendelea, akauliza shida ni nini? Tukamwambia hatuna shida, kila kitu kishafanywa na mheshimiwa. Mheshimiwa Faisal amefanya kila kitu, kwa hivyo hatuna shida. Kutoka Naivasha mpaka hapa na mpaka hapa, preparation ya kupeleka airport zote zimeshalipiwa, tikiti za ndege zimelipwa zote tano, mwili ushalipiwa, so hatuna gharama yoyote hapa. Kwa kuuliza kwake aliuliza labda niwasaidie na nini? Tukamwambia tunashukuru, hatuna haja ya msaada wowote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidia na tuko na ndugu zetu nyumbani wamesaidia. Akauliza nyumbani kuna nani? Nikamwambia kuna watu labda wamemaliza karibu kama wiki moja hivi, wanako pale wasubiri mwili, wanakula. Nitasaidia na nini? Nikamwambia tu labda nipatie tu kitu kidogo tu, at least na wewe uwe umetoa mkono, lakini kusema kweli hatuna haja, tuko sawa. Hilo nilimwambia kwa wazi mimi mwenyewe kama mzazi wa mtoto. Akatia mkono mfukoni akanipatia 50,000. Baadaye akaleta gari yake ya kwamba tuchukue mwili na ile gari tunaenda airport. Tukamwambia hapana, sisi kila kitu kiko tayari. Kwa hivyo msikuwe na tashwishi kwamba sijui tulisaidiwa na nani mwingine tena. Ah, hapana, hilo nakataa. Kama mzazi mimi nakataa, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na machungu, so sitaki kuongezea machungu zaidi. Mheshimiwa Faisal alikuwa amelipa kila kitu mpaka tukifika Mombasa tayari kulikuwa na gari ya tusubiri na ishalipwa, na yeye mwenyewe pia alikuwa ground anisubiri, kwa sababu huyu mtoto wangu ni dada yake yeye. Sione kwamba kwa nini yeye yuko na mwingine asaidie. Sikatai msaada, lakini kama yeye yuko, mbona mwingine asaidie? Kwa hivyo nafikiri si vizuri katika ubinadamu kwamba usaidie mtu, yani show off, alafu uonyeshe kwamba wewe ndio umefanya. Zungumza kwa kiasi chako kile ulichosaidia, mengine yaachie wenyewe waliofanya. So si vizuri. Mimi nasikia vibaya sana mpaka sasa hivi kama mbunge wangu achafuliwa jina kwa mambo ambayo mwenyewe nilikuwa naweza kuyazuia. Kwa hivyo wananchi, msiwe na tashwishi kwamba labda kuna mwingine ametia mkono, labda amesaidia sana, labda ni ule msaada wa kibinadamu tu, saidia kidogo, maisha yaendelee.